Kuna kesi nyingine ya John Elisha Mafie, Morris Matei Swai, Christopher Joseph, Joshua Naftali Kaaya, Yohana Kiruso Saimalie.
I think ndio wanne ambayo haikuletwa.
Sasa walichanganya kidogo. Lakini kesi nyingine ambayo inakuja kesho, hii ndio ile ina watu kama 60. Israel Paul Irumbe, Rose Saidi Mushi, Mary Nahumu Moshi, Joseph Bernard, Pasco Emmanuel Daniel, Douglas Zakaria Munuo, Andrea Ndeufo, Rabisante Ndeufo Munuo, Godfrey Jackson Nasari, Philemon Silas Lobaya, Henry Godwin Munuo, Shabani Rajabu Lisu, Saidi Ali Mkizungo, Wilfred Sifaeli Pallangyo, Shabiri Swaibu Ismail, Gerard Francis Minja, Yusufu Saidi, Adolf Robert Kimario, Abubakari Isa, Daniel Elneza Mbwambo, Ivo Respiki Hamaro, Felix Peter Felix, Hassan Ali Kichawele, Hassan Abasi Ibrahim, Musa Peter Kimpinga, Masudi Idi Msandawe, Israeli Elias Molel, Rajabu Hassani Mikidadi, Emmanuel Itaeli Akio Yuda, Jafari Robert Nyanyaro, Leonard Michael Muro Mandonga, Joseph Yasini Molel, Vumilia Shansalio Lema, Hassani Hamisi Hassani, Gwanda Jilala, Pinieli Olkitati Molel, Salimu Idi Makangila, Kembaki Marwa Mwita, Peter Joseph Mwanawima, Elibahati Gaspar Kihundwa, Asifio Elufo Ndosi, Lucas Moses Sabaya, Imani Joni, Alpha Aruni, Hamisi Dickson Michael, Pasco Valentini Msubi, Emmanuel William Wawa, Jumanne Mark Salaya, Badi Baraza, Abdulaziz Ali, Francis Abdi Juma, Musa Onyango, Mikidadi Jackson John, Brighton Aman Loya, Juma Selemani Haruna, Shabiri Rashidi, Rogati Eliapenda Mesiaki, Sadiki Mgaza Kilewa, Christian Steven Shayo, Daudi Eliamani Mbaga, Israel Peter, Peter Tofili Kavishe, Godfrey Thomas Ng'omba. Hawa kesi yao itakuja kesho. Kwa wale waliosikia majina hayo na ndugu zao, tumemaliza. Sasa si mnaweza mkaenda nyumbani?
Wanahoji kwamba ule msamaha wa rais unaweza ukatokea katikati kabla hiyo tarehe.
Kuna mambo mawili, tenganisheni waandishi wa habari pia. Maana mnaulizaga maswali mengine ambayo kuna mahakama na rais. Hiyo ni mihimili na kila mmoja anajitegemea. Mahakama, huo msamaha ukishapita huko lazima waje waitaarifu mahakama. Na kuotokea mtu akishasimamishwa mahakamani kwa mara ya kwanza atatokea mahakamani. Kwa sababu mahakama ina jalada lake na ina amri zake zilizoko pale na una utaratibu wa kuzifuta. Sawa sawa ndugu zangu? Nafikiri tumeshajibu hapo. Kesi ya pili ni kesi ya
Hiyo
kesi ya pili ilikuwa ni kesi ya Anton Salvatori Chua na wenzake 20. Na hii ilikuwa ni kesi ya PI kesi namba 26514 ya mwaka 2025. Na hii kesi iko mbele ya Mheshimiwa Erasto Fili. Washtakiwa au watuhumiwa ni Anton Salvatori Chua, Abduli Shabani Churi, Gerard Inyas Josefu, Simon Adamu Kivuyu, Riziki Mbayani Molel, Junior Simon Adam, Jovini Michael Letema, Nelson Andrea Molel, James Crescens Rafaeli, Daniel Meena Mushi, Jamali Noah Loburu, Charles Noah Loburu, Frank Henerico Marichadesi, Fadhili Daudi Kapange, Dickson Loduyo Lukumai, Fred Loishie Laiza, Julius Vareliani Masawe, Harun Nare Ndugwani, Obadia Anandumi Kimaro, Edwin Evod Mboya, Innocent Godfrey Mosha. Kesi inakuja tarehe 3 mwezi wa 12. Na kesi ya mwisho
Endelea waliposema.
ile kesi, kuna kesi kidogo walisema.
Si ndio hiyo tulikuwa tunasema wanne.
Sasa hii kesi ilipangwa kuja kesho na huenda ikatajwa tena kesho.
Kwa majina uliyoyataja.
Jackson Juma Nyangoro, David Michael Turuki, Swaleh Ali Ndwata, Prince Ramadhani Sungiso, Catherine Jonas Marangu, Hassan Paulo Mkoma, Julius Paulo Mbela, Gideon Matthew Shija, Halima Rashid Molel, Bruno John Kingu au maarufu kama Kimega, Daudi Loti Sela, Jovita Jeremia Gwandu, William Losingo Molel, Ramadhani Omari Fumbwe, Kitling Raymond Kimei, Frederick Yohanes Lota, Michael Julius Lemali, Lais Saingoi Molel, Innocent William Msuya, Daniel Jacob Lisolela, Michael James Malange, Ghalib Yahaya Abdalla, Riziki Nasari Mushi, Paulo Stoniki maarufu kama Lutumo, Abdul Ismail maarufu kama Wami, Baraka Dominic Masawe, Mariam Ramadhani Kimera, Kelvin Godfrey Molel, Livingstone Pascali, Nixon Elineema Loi, Frank Sanare Laiza, Maulidi Juma Haki, Haruna Alifa Abdalla, John Felix, Kandume Charles Kaswara, Idi Athumani Tuji, Juma Shabani Kombo na Neema Baili. Wamekuja watu watano. Katika majina yao wale watu watano wa mwanzo ndio wamekuja, wengine hawakuweza kufika. Ni imani yetu kwamba kwa sababu shauri limepangwa kesho, wanaweza wakaletwa kesho. Sawa sawa, lakini yale majina ya matano ya kwanza walikuwepo mahakamani. Kwa hiyo hiyo ndiyo hali ilivyo. Lengo la kuzungumza nanyi ni mfahamu hizo kesi ziko lini na ziko mbele ya mheshimiwa nani. Leo zimekuja kesi tatu. Tutataja majina ya hao waliokuja leo, lakini kesi hizo zote tatu zitakuja tena kwa ajili ya kutajwa tarehe 3. Tarehe 3. Sasa kuna kesi zingine, kuna kesi mbili zinakuja kesho na zina idadi kubwa ya watu kama watu 90. Kwa hiyo maana yake kama jina lako la ndugu yako hujalisikia leo, maana yake, na kama umelisikia leo, we usihangaike kuja tena mahakamani mpaka tarehe 3. Umeelewa jamani? Lakini la pili, hawa watu wana mashtaka mawili. Shtaka la kwanza ni kula njama ya kutenda kosa, na shtaka la pili ni uhaini. Shtaka la uhaini halina dhamana kwa mujibu wa sheria zetu. Kwa hiyo usije ukatuuliza kwa nini au atatoka lini. Mpaka upelelezi utakapo kamilika. Kwa wale ambao hawakuwepo mahakamani au waliweza kusikia, kuna kauli ilitolewa kwa Mheshimiwa Rais ambaye ilikuwa ni maelekezo kwenda kwa mkurugenzi wa makosa ya jinai kwamba waangalie hao watu waachiwe, lakini kauli ile ikaelekeza zaidi wafanye uchambuzi. Uchambuzi ndio huo upelelezi. Kwa hiyo wanachambua, wakishakamilisha uchambuzi watatupa maelekezo. Kwa hiyo tuliokuwepo mahakamani tulilizungumza hilo pia, kujua ni hatua gani imefikia katika huo uchambuzi. Wamesema bado wanaendelea, na sisi tunawatetea wote. Sijui kama mnaelewa. Tunawatetea wote, na ndio maana tumesimama. Sisi ni baadhi tu ya wale ambao wamewawakilisha wenzetu. Tuna timu ya wanasheria ambao tunafanya nao kazi. Umeelewana ndugu zangu? Sasa kesi ambazo zimekuja leo, kesi ya kwanza ilikuwa ya mtu anaitwa, sasa katika mahakama Pale ndani huwa hatusomi majina yote, tunasoma la yule mtuhumiwa wa kwanza au mshtakiwa wa kwanza, alafu inasemwa na wenzake. Kwa hiyo kesi ya kwanza ilikuwa ni kesi ya Aidan Limo na wenzake. Hawa jumla wako 53. Hii kesi iko mbele ya mheshimiwa itakuwa inatajwa mbele ya Mheshimiwa Regina Oyier. Ambao waliokuwepo leo ni Aidan Limo, Wilson Ndiogi, Gideon Rafaeli, Saidi Ali Mwijuma, Frank Godwin Mbise, Elibariki Damasi, Gideon Rafael, Arnoldi Flavian Atanas, Omari Makavia Idi, Elisha Mariki, Charles Richard, Benson Michael, Esau Noel Lukumai, Robert Paulo, Innocent Leon, Olais Simon Molel, Brighton Benedict Kaaya, Dennis Michael Kaaya, Hussein Selemani Idi, Ramadhani Hassani, Nelson Tobiasi, Ramadhani Hamisi Saidi, Fabian Rafaeli Samdiai, Jackson Ilipokea Mbise, Athumani Hamisi Mkoma, John Charles Shayo, Emmanuel Joel Mbise, Timoteo Terevaeli Mafie, Nixon Dominiki Mbise, Emmanuel Michael Shila, Jasper Mesia Shaw, Boniface Abeli, James Sinyaeli Nasari, Abubakari Hamidu, Michael Yona Minja, Eric Emmanuel, Elijah Son Leopard, Frederick Danieli Pallangyo, Amani Goodluck Meela, Vincent Menas Msami, Hafidhi Yusufu, Nehemia Goodluck, Bonaventure Hussein, Gerald Simoni Mbise, Tumaini Wilbrod, Elineheri Kundaeli, Alex Joakim Emmanuel, God Living, Elibariki Ndosi, Julius Kilusu, Daniel Zabron, Haruna Hassani, Eric Emanueli. Hawa ndio waliokuwa kwenye kundi la kwanza na kesi yao iko mbele ya Mheshimiwa Regina Oyier na ni kesi namba 26512 ya mwaka 2025. Na kwa utaratibu ni kesi ambayo inakuja kwa ajili ya utajwa. Katika utaratibu wa kisheria tunasema iko chini ya preliminary inquiry. Kwa hiyo kwa kifupi tunasemaga PI case number. Kwa hiyo kesi hii hawa tuliowataja watarudi mahakamani tarehe 3 mwezi wa 12. Kwa hiyo kama una ndugu yako hapo usihangaike kuja mpaka tarehe ngapi? Mwezi wa 12.